Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba Allah ametuamrisha amri ambayo kwetu sisi ni wajibu kuitekeleza. Amri hii ametuamrisha tushikamane na tufungamane na sala tano hizi za faradhi. Wa aqimi salata, nasimamisha sala, tarafai nahari, katika ncha mbili za mchana, wa zulafa min al-layl, na usiku wa mwisho. Hapa zinaingia sala zote tano za faradhi. Ncha mbili za mchana ni mwanzo wa siku na mwisho wa siku, kuanzia jua linachomoza mpaka jua linazama. Wa zulafa min al-layl inamaanisha ni sala ya alfajiri kabla jua halijachomoza. Kwa hiyo sala zote tano zimeingia hapo. Sala tano ni faradhi kwa kila Muislamu, mwanamme na mwanamke, na sala ndiyo ibada inayobeba ibada nyingine zote. Bila ya kutengenea kwa sala hakuna mafanikio wala matengeneo kwenye ibada nyingine. Na halafu Allah akasema kwenye hiyo aya, innal hasanati yudhhibna sayiati, mazuri huwa yanafuta mabaya. Ukifanya mabaya halafu ukajutie mabaya yako, ukafuatisha mazuri baada ya mabaya uliyofanya, basi inakuwa ni sababu yale mabaya yako kusamehewa. Kwa sababu kufanya baya halafu ukajuta inaashiria kwamba umetubu kufanya mabaya hayo, na baada ya kutubu ukaendelea kufanya mazuri, umeonyesha moyo wa dhati wa kwamba umejirekebisha. Kwa hiyo mtu aliyejirekebisha, Allah inakuwa ni wepesi kumsamehe makosa yake yaliyopita na akaanza kumuhifadhia kumbukumbu za mema yake yanayofuata baada ya hapo. Na aya ikamalizia kwa kusema dhalika dhikra lidhakirin, hayo ni mawaidha tosha kwa wale wenye kuwaidhika, ni ukumbusho muhimu kwa wale wenye kukumbuka, ni sifa ya watu wema. Allah amewasifia kwenye aya mbalimbali kwa kusema wayadrauna bilhasanati sayyi'a, maovu yanayojiri miongoni mwao huwa wanayakabili kwa wema baadaye. Kwa hiyo unatenda ovu, usiwe ni mwenye kudumu na kuendelea kwenye ovu, lakini kumbuka kutubu, kujirekebisha, na baada ya kujirekebisha kwa tauba ufanye mazuri, ndipo Allah anakusamehe yale makosa yako yaliyopita. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha kwa kupitia wahi makosa waliofanya wenzetu walioishi kabla yetu. Tukisomewa taarifa ya umma zilizopita na jinsi walivyopelekewa mitume kuwa nasihi, walionyooka walinyooka na waliokataa wakakataa. Lakini waliokataa walipozidisha fujo na kumchagiza mtume wao, Allah ametusimulia hatua gani aliwachukulia.
Kwa hiyo na sisi tunaposomewa visa vya wenzetu waliopita, huwa tunatakiwa tujifunze, na tukijifunza tunufaike na hicho tulichojifunza. Kama hapo baada ya hiyo aya ya kushikamana na sala ili kurekebisha maovu tuliyoyafanya kwa kutenda wema baada yake, Allah amesema falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Tafsiri yake anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hili suala la watu kupelekewa ujumbe wakakataa, mbona linadumu? Pamoja na kwamba Allah ana utaratibu wa kuendelea kuwapelekea watu waliopo ardhini mitume, mbona kila wanapoondoka walioangamizwa na wanaokuja baada ya wao wanasomewa kosa lililoangamizisha wenzao, mbona na hao wanaofuata wanafanya yale yale? Kwa nini hawawaidhiki wao wakawa tofauti na wale waliotangulia? Falaula kana min alquruni min qablikum, mbona hawakupatikana watu katika umma zilizopita kabla yenu, ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi, wale ambao wanabaki hai wakaendelea kuishi juu ya ardhi hii hii ambayo wenzao wameangamizwa. Mbona na wao hawakatazani maovu ambayo walikuwa wanafanya wenzao waliopita, na wanasomewa kwamba kwa maovu hayo ndo waliangamizwa? Mbona na hawa hawajirekebishi? Illa qalilan mimman anjaina minhum, isipokuwa wachache katika wale ambao tumewaokoa ndo wanabaki kwenye msimamo sahihi, wakawa wanaishi maisha ya taa na ucha Mungu. Wattabaa alladhina zalamu, lakini wengi wanaodhulumu nafsi zao huwa wanafuata ma utirifu fihi, zile neema tulizowapa, taraf, maisha ya fahari. Wengi hufuata nafsi zao wakaishi maisha ya fahari ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu mujrimin, na wanakuwa ni watu wanaofanya jarima. Jarima ni makosa ya makusudi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah anatuambia sisi tuna tabia ya kutokufahamishika, na hata tukifahamu jambo huwa hatulipi uzito unaostahiki. Tunaendelea kuishi kwenye maovu hali ya kuwa tunayafahamu kuwa haya ni maovu, na tunafahamu kwamba wenzetu waliadhibiwa kwa maovu kama haya haya. Kwa hiyo aya zimeanza kutuhimiza kuswali, na kuswali maana yake ni kuwa na mahusiano mazuri baina ya viumbe na muumba wao. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbihi. Swala inakuwa ni nyenzo muhimu ya mawasiliano, mafungamano, muamiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Ndugu zangu katika imani, swala kama alivyoisifia Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Ankabut, kasema aqimi salata utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi sala, soma yale ulioshushiwa uliofunuliwa katika kitabu, yani ni Qur'ani, usome kwa kuifahamu na uyafanyie kazi maagizo yake. Baada ya kuisoma Qur'ani na kuitumikia, wa aqimi sala, nasimamisha sala, yani tunza sala zako vizuri. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya sala, anapoisali mwenye kusali sala yake ikawa vizuri, sala yenyewe huwa ina uwezo wa kumkataza mtu na mambo machafu na maovu yote. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala huwa inakataza machafu na inakataza maovu kwa yule mwenye kusali. Wala dhikrullahi akbar, na sala Ni dhikri kubwa katika adhkari zote za kumkumbukia Allah. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Na mpo duniani munajisikia kama mko huru, lakini Allah anayajua yote munayoyafanya hapa. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Ayuha al ikhwatu al amajid, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia watu wa kitabu, wana wa Israeli, baada ya kuonyesha jeuri na nyoyo zao kuwa ngumu kwa kuikataa haki iliyokuja kwa mtume wa mwisho, hali ya kuwa wanajua ni mtume kweli na taarifa zake zilikuja kwenye vitabu vyao kabla hajaja, kwenye Taurati na Injili. Kawaambia kama suala lililopo mbele yenu ni gumu, takeni msaada kwa Allah Mola wenu kwa kutumia nyenzo mbili za kutakia msaada. Wastainu bisabri wassala, takeni msaada kwa Mola wenu akuepesishieni jambo ambalo nyinyi mnaliona zito na gumu. Na nyenzo za kutumia kutakia msaada ni mbili: kuwa na subira na kushikamana na sala. Wastainu bisabri wassala, takeni msaada katika kufikia mafanikio yenu kwa kuwa na uvumilivu na kushikamana na sala. Asabru, subira, wanawachuoni wanatuambia ni jambo linalojengeka kwa mambo manne. Inaweza kuwa jambo ni faradhi au wajibu, unajua linatoka kwa Mungu, lakini mazingira unapoishi moyo wako ukawa unakuhakikishia kwamba hili jambo ni haki halali, lakini ukishikamana nalo unajitafutia matatizo. Watakuua watu wako, au watakudhulumu mali zako wakufilisi, au watakuadhibu mpaka uchukie maisha, au hivi au hivi au hivi. Kwa hiyo inatokezea kwenye mazingira yetu ya kawaida binadamu, ukaona haki iko hapa, Hili jambo ni sahihi na kweli, lakini watu wa hapa hili jambo hawalitaki, wanalichukia na wana nguvu. Mimi mmoja nikisema nilikubali, nitapata adhabu ya wengi wanaolikataa. Kwa hiyo ukabidi ulikatae jambo la haki kwa sababu ya kuwaogopa wengi ambao hawakubaliani nalo. Allah akawahusia wana wa Israeli, taarifa za huyu mtume wa mwisho mnazo, alama zake zote mmepewa kabla mwenyewe hajaja. Muna uhakika na anayowasomea kuwa ni sahihi, yanakubaliana na vitabu vyenu vya Taurati na Injili, lakini mazingira yaliyopo mbele yenu ndio yanawafanya nyinyi muwe wagumu kukubaliana na ukweli. Lakini pamoja na huu ugumu, mnapaswa muwe na uvumilivu. Mambo mengine yana gharama, na gharama zake zinaweza zikataalaki na uhuru wako, heshima yako, mali yako, uhai wako. Kwa hiyo wanawachuoni wamesema subira huwa inajengeka kwa mambo manne, nguzo nne za subira. La kwanza ni mtu kuamua kwa dhati ya nafsi yake kuyakubali yote yaliyoamrishwa na ayatekeleze, japo hapo alipo hayakubaliwi na yatamgharimu. Kwa hiyo kule kuvumilia zile gharama za kufanya unalotaka kulifanya kunahitaji hiyo subira. Kwa hiyo dumu katika kufanya litakiwalo, hata kama uko kwenye mazingira jambo hilo linapingwa na wengi, wewe utakuwa ni mtu mwenye subira. Umeamua hili jambo ni haki na ninawajibika kulichukua, basi wewe lichukue kwa gharama yoyote ile. Masahaba wengi wa Mtume tunasomewa taarifa zao, walifariki mapema kwa ajili ya dini. Dini tu ya Allah ndo sababu ya vifo vyao. Wameuawa vifo vibaya sana, lakini mbele ya Allah ni watu wema na wako katika pepo ya daraja la kwanza. Na mtu kuondoka duniani akaenda peponi ndilo linalokusudiwa na kila mtu. Dhalika min azmi al-umur. Kwa hiyo la kwanza linalojenga subira ni mtu kuvumilia kubaki kwenye taa ya Allah kwa gharama yoyote ile. Na sisi tunapaswa tuwe na hiyo subira. Tumeamrishwa mengi, kwa hiyo tunapaswa kuwa na maamuzi yanayotoka moyoni ya maksudi kwamba tukubali kutekeleza maamrisho tuliyopewa, hata kama mazingira tunayoishi mambo mengine tuliyoamrishwa yatakuwa ni magumu kutekeleza, lakini tutengeneze utaratibu wa kuyatekeleza. Jambo la pili linalojenga subira ni mtu kuamua kwa maksudi kuacha yaliyokatazwa. La kwanza ni kutenda yaliyoamrishwa kwa gharama yote ile. La pili ni kuacha yaliyokatazwa, hata kama katika mazingira yetu tunayoishi yaliyokatazwa yana wenyewe wanayapigia debe na wanayalinda na wana nguvu za kufanya hivyo, lakini sisi hayo mambo kwetu kama ni haramu, kama yamekatazwa, tunapaswa tupanie kwa kadiri ya uwezo wetu kuyakataa kwenye jamii yetu yasiwemo, na hili linahitaji subira. Kwa hiyo kule kung'ang'ania kwamba jambo hili kwetu ni marufuku, halikubaliki, hali ya kuwa lina wenyewe wanaolipigia debe na wana nguvu wanaliendeleza. Hii ni subira ya hali ya juu. Tunapaswa tuwe na subira kuyadhibiti, kuyakataa, kuyakataza yale ambayo hayatakiwi kwenye maisha yetu. Jambo la tatu linalojenga subira ni mtu kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. Ijapokuwa katika tabia ya kimaumbile ya binadamu, kama tunavyotofautiana sura ndivyo tunavyotofautiana na tabia vile vile, hazilingani tabia zetu. Kwa hiyo chukia kinachofanywa na mtu, amali yake chukia, lakini usimchukie mtu mwenyewe, kwa sababu mtu leo anaweza akawa khabithi, mkorofi, kesho tu akapatana na Mola wake akawa ni mtu mwema wa kheri. Mtu anarekebishika. Kwa hiyo wewe chukia kinachofanywa na mtu, chukia amali za mtu, usimchukie mtu mwenyewe. Leo yuko vibaya, Lakini muda sio mrefu pengine yule yule anabadilika, anakuwa ni mtu mzuri hata kukushinda wewe. Na ndiyo tulivyojifunza katika historia ya kuanza kwa Uislamu. Watu walikuwa wanaishi kwenye mazingira ya uadui, chuki, dhuluma ilikuwa nyingi, lakini kadiri walivyokuja kwenye Uislamu, Uislamu ukawalazimisha kuyaacha yaliyopita kabla ya kusilimu, yanasamehewa. Kwa hiyo mtu yule yule alikuwa adui yako juzi, leo anageuka anakuwa ni ndugu yako au rafiki yako wa karibu. Kwa hiyo tumehimizwa katika dini masala ya i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Swala hili kama utaendekeza mahusiano, mafungamano baina yako na watu wengine, utahisi halitekelezeki. Utasema mimi siwezi kukaa na fulani pamoja. Lazima uweze, kwa sababu wewe utakuwa umemchukia huyo fulani. Lakini kama tatizo ni matendo yake, wewe upambane kumrekebisha yale yaliyokuwa yanachukiza yaondoke, abakie yeye mwenyewe msafi, umuadilishe aje katika yanayotakiwa. Kwa hiyo hili la tatu linalojenga subira ni kuvumiliana sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe. Unakabiliana na mtu ambaye kwa hakika ana sura ya kuwa yeye ni adui, lakini chukia vile vinavyotengeneza uadui baina yako na yeye, na ujaribu kadiri inavyowezekana kuondoa elementi za uadui, mtu huyu abadilike kuwa ni rafiki. Wanasema watu wa falsafa katika sifa za kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, qitratun min faidhi judika tamla'u al-arda riya wa nadhratun bi'aini ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ewe Mola wetu, tone moja tu la mmimino wa ukarimu wako linanawirisha ardhi yote. Ukileta rehema yako ardhini, hata mahala pabaya, lakini rehema yako inaweza ikapabadilisha mahala pabaya pakang'ara, pakawa pazuri. Wa nadharatun biaini ridhaka, na wewe Mola wetu mtazamo wako mmoja tu kwa jicho la ridhaa, unapoangalia mahala au kumwangalia mja wako kwa jicho la kuridhika naye, tajalu lkafira waliya, kumtizama mja wako kwa ridhaa kunambadilisha. Alikuwa kafiri anabadilika kuwa ni walii, mpenzi wako. Wote wanaotajwa katika masahaba wa Mtume, na baada ya kutajwa tukasema radhiallahu anhum, huyo Mtume kaja kuwakuta kwenye mazingira mabaya na magumu kweli kweli. Kwa fadhila ya Allah nyoyo zao zililainika ilipotangazwa haki mbele yao wakaikubali, na kuna wengine wamechelewa sana kuikubali hiyo haki. Mwanzo walikuwa ni maadui wakubwa wa Mtume mwenyewe na waumini, lakini walipokuja kuangaziwa kwa hiyo jicho la ridhaa ya Allah wakabadilika, na wao wakawa ni wapenzi, wakashirikiana na ndugu zao katika imani, wakasahau maovu yaliyopita. Kwa hiyo kama kwenye jamii yetu mna mchanganyiko mbaya wa watu tuliokuwa watu walioelekea na watu waliopinda, tusiwachukie watu kama watu, tuchukie yale yaliyowafanya wapinde. Na sisi tunaojiona tumenyooka tufanye juhudi ya kuwasaidia kunyooka wale ambao wamepinda. Tukifanikiwa kuondosha vile vinavyotengeneza tofauti kati yetu na wao, hatutokuwa tofauti tena, tutakuwa ni sawasawa, tutakuwa ni ndugu katika imani. Na hili ni jambo linalohitaji subira vile vile, kudili na mtu ambaye kapinda mpaka kwa fadhila ya Allah akamlainisha akanyooka kama wewe, ni jambo linalohitaji uvumilivu wa hali ya juu. Sio kusema fulani hatufai, fulani finari, fulani yule hawezi kukaa pamoja na sisi, sisi hatuwezi kuchanganyika naye. Kama ni hivyo basi hata hao mitume waliotumwa wasingeifanya kazi waliotumwa, kwa sababu kama ni unyoofu walikuwa wamenyooka wenyewe tu, wakatakiwa wasaidie kuwanyoosha na wengine. Na unapofanya kazi ya kuwasaidia wengine kunyooka, wewe itakugharimu, yatakufika ya kukufika, kwa sababu wengine watakubali na wengine watakataa. Wanaokubali watashirikiana na wewe, lakini wanaokataa watapingana na wewe. Ulivumilie hilo.
Kwa hilo ni la tatu linalotengeneza subira, kuvumiliana watu katika akhlaki. Na la nne linalojenga subira, asabru ala almasaib, ni watu kuwa na uvumilivu kwenye yale masaib, matukio yanayotusibu bila ya ridhaa zetu na hatuyapendi kwa sababu hayapendezi. Masaib ni jambo ya neno musiba. Musiba huwa ni jambo ambalo linamsibu mtu au linaisibu jamii, na mara nyingi huwa ni baya, halipendezi. Sasa kusubiri kwenye masaib sio maana yake tulale tu yatudhuru yale masaib. Tuvumilie kwamba yakija yale masaib yasije yakatutoa katika utaratibu, tukamkufuru Allah, tukamshirikisha Allah, tukamgomea Allah. Tubakie kwenye imani yetu na taa pamoja na masaib yaliyotufika, lakini tuangalie hatua munasib ya kuyashughulikia masaibu hayo mpaka yaondoke. Kwa mfano, umepewa maradhi. Maradhi si kitu kinachopendeza, lakini kuambiwa usubiri kwa maradhi yako haina maana ubaki kitandani ufe kidogo kidogo. Umeambiwa ujitibu, lakini njia utakayotumia kujitibu, ziko njia zinazofaa na zisizofaa. Ukitumia njia zisizofaa kujitibu za kumshirikisha Allah, ndo utakuwa unapotea zaidi. Kwa hiyo subira kwenye maradhi maanake hangaika na tiba ujitibu, lakini kuhangaika yako iwe imefata utaratibu ambao Allah anauridhia. Wewe utaambiwa umesubiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tadawa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, mkiumwa jitibuni, tafuteni tiba. Liannahu, kwa sababu ma anzala Allahu daan illa walahu dawa, Allah hajateremsha magonjwa katika ardhi hii ila yanayo na dawa yake. Kwa hiyo ukisibiwa na maradhi jitibu, ila ujitibu kwa njia ambayo Allah atakuwa karidhika, njia ya halali ambayo hutomshirikisha Allah, hutomkufuru Allah, hutomshutumu mwingine kwa maovu. Maradhi haya si ya Mungu peke yake, lakini na mkono wa fulani. Hayo mengine yatakutia wewe katika wakati mgumu ya kupoteze. Kwa hiyo kusubiri ni kukabili afa lolote litakalokufika, lakini ulikabili kwa kutumia njia ambazo Allah atakuwa karizika nazo. Na mwisho, kwa kumalizia hotuba yangu, tumeambiwa tushikamane sana na swala, kwa sababu swala ni mawasiliano ya karibu baina ya kiumbe na muumba wake, na swala ndio ibada kiongozi inayobeba na ibada nyingine zote, kama alivyosimulia sahaba Abi Huraira katika hadithi ambayo anasema kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatu, kitu cha mwanzo ambacho kila mtu ataanza kuhesabiwa kwacho siku ya Kiyama katika amali alizofanya duniani, inaanza kukaguliwa sala yake. Kila mtu kati yetu, mimi na wewe, sala ndiyo inayokaguliwa mwanzo kabla ya amali nyingine zote. Fa in wajadat salahat, ikikutikana sala ya mtu iko vizuri, maana sio kusali tu kwa umeswali, hapana, sala yenyewe ndiyo imetimia vigezo, halafu inapigwa thamani, ulipwe ngapi? 100, 75, 50, 25, 5 au 0. Kuswali tunaswali wengi tunapojisikia kusali, lakini je, taratibu za sala zinakamilika? Kiwango cha hiyo sala yenyewe kinakuwa kizuri au kibaya? Kwa hiyo leo tunafanya duniani, lakini baada ya kuondoka duniani huko mbele kuna ukaguzi. Vile tunavyofanya hapa vinaenda kukaguliwa. Ukifanya vitu vyako hivyo ni vyako mwenyewe, uwe makini uvifanye vizuri, ili siku ya kuja kukaguliwa vionekane vina thamani na ulipwe kwa mujibu wa thamani ya amali yako, kitu kinachoridhisha. Kwa hiyo kitu kitakachohesabiwa mwanzo katika amali za mtu siku ya Kiyama ni swala yake. Na tumesoma aya, tumeamrishwa haswa simamisha sala. Kwa hiyo ni jukumu ambalo ni wajibu litekelezwe. Sisi na watoto wetu na watu wetu, kama tunawapenda, lazima tuwaonyeshe hili jambo ni wajibu na linafaa litekelezwe na Muislamu kila siku. Swala tano ni faradhi. Kwa hiyo kuna ukaguzi huko mbele. Swala ndiyo itakayokaguliwa mwanzo. Fa in wujidat salahat, ikikutikana swala ya mtu imetengenea, iko vizuri, Qubilat wasairu amalihi, zitakubaliwa na amali zake nyingine, saumu, hija, zaka na amali nyingine zote za faradhi. Kama sala iko vizuri, na amali nyingine zinakubaliwa. Wa in wujidat fasadat, lakini sala ya mtu itakapokaguliwa ikakutikana imeharibika, fasadi ni uharibifu ambao hautengenezeki. Ikikutikana sala yako ni mbovu, miaka 40 wewe unasali tu mpaka mauti yamekufika, lakini umeenda kwa Allah, swala zako zote mbovu, hazina thamani yoyote za kustahiki kulipwa. Kama ni mbovu, ruddat wasairu amalihi, zinakataliwa na amali zako nyingine zote. Kama swala ni mbovu, saumu zitakuwa mbovu, zaka mbovu, na vitu vingine vyote vibovu vinakataliwa. Wa in intakasa min faridatihi shay'un, lakini katika ukaguzi huo kukikutikana kuna mapungufu yanayorekebishika katika sala zake za faradhi, fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah atasema kuwaambia malaika, unzuru, huyu mmemkagulia swala zake, lakini zina kasoro kasoro, kasoro hizi zinarekebishika. Kwa hiyo unzuru, hebu angalieni zaidi kwenye kumbukumbu zake, kwenye mafaili yake. Hal li abdi min tatawuin, huyu mja wangu anazo sala za sunna. Faradhi zina mapungufu, na kama zina mapungufu bado ana deni anadaiwa, lakini mapungufu haya yanarekebishika. Sasa angalieni kwenye swala zake za sunna. Hal li abdi min tatawuin, huyu mja wangu anazo sunna alizosali. Fayukamalu biha man taqasa min alfarida, ili hizo suna zake zitumike kuzibaziba humu mlimoharibika katika faradhi zake. Kwa hiyo malaika watakagua swala zako za sunna, pale palipo pazuri kwenye sunna ambapo kwenye faradhi kumekosekana, patachukuliwa kama kiraka kijaliziwe huku kwenye faradhi, kwa sababu hizi faradhi ndo za lazima na ni muhimu, zitakaguliwa. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, halafu amali zote zilizobaki za mtu zitafanyiwa ukaguzi kwa mujibu wa utaratibu huu. Zitakaguliwa nyingine zote kwa mujibu wa utaratibu huu. Zinakaguliwa faradhi, kama nzuri unalipwa, mbaya bado una deni. Faradhi huwa ni kitu cha lazima, usipokwenda nacho kwa Allah, yani deni lake ni kuadhibiwa tu. Lakini kama zina mapungufu ya kurekebishika, inatafutwa sunna ya amali ile, pale palipo pazuri kwenye sunna paje pazibe palipoharibika kwenye faradhi. Amali zote mbele ya Allah zitaenda kukaguliwa. Kwa hiyo sasa hivi ndo tuko duniani, hapa ni mahala pa kutenda. Tusidharau mambo mengine, ni muhimu na ya lazima kwetu. Hatuna dhamana ya maisha yetu hata kwa dakika 5 zijazo. Ujitayarishe na ujipange wakati wote, mauti yakikufika uondoke ukiwa uko vizuri na uende akhera hali ya kuwa Allah karidhika na wewe. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allah tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum Washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.